Kituo cha ITV hakijapata idhini kutoka kwa msimamizi wa uchaguzi kuingia kwenye vituo vya kupigia kura, lakini kwa jambo la kusikitisha sana, mtangazaji wa ITV amekwenda hicho kituo cha Idris na kuingia kwenye chumba cha kupigia kura na kumhoji msimamizi wa kituo. Sasa ni kwamba hata kama kituo cha habari kina kibali kutoka kwa msimamizi wa uchaguzi cha kuingia kwenye kituo cha kupigia kura, lakini hakiruhusiwi kuzungumza na mtendaji mwingine yote kwenye kituo cha kupiga kura kwa sababu si msemaji. Kwa kama kuna jambo linatokea, anatakiwa aende akamuulize msimamizi wa uchaguzi au aje kwangu mkurugenzi wa uchaguzi. Lakini pili, hata kwenye kituo cha kupiga kura tumeona mahoji mawakala wa vyama vya siasa. Tunasema hata kama una kibali cha kuingia kwenye kituo cha kupiga kura, huruhusiwi pia kuzungumza na mtu yeyote ndani ya kituo cha kupiga kura, ila nje huko endelea naye. Lakini kituo cha ITV kimefanya jambo hilo. Sasa tunakitaka sisi Tume ya Taifa ya Uchaguzi, kituo cha ITV kiombe radhi kwa tukio hilo. Lakini pili, Tume ya Taifa ya Uchaguzi itachukua hatua za kisheria dhidi ya kituo cha ITV. Na tatu, jambo hilo lisirudiwe tena, sio na kituo cha ITV pekee yake, hata na vituo vingine ambavyo vyenye kibali cha kuenda kutaze kwenye vituo vya kupiga kura, ni kwa mujibu wa sheria. Kwa na niseme tunaendelea vizuri na kuna tani ya watu ambao sio nani sana, lakini tunategemea mpaka ifika saa 10 mambo yatakwenda kwa vizuri. Nitaka nizungumzie hilo, nashukuru sana.